Impact ni ushawishi, kitu ambacho kimeongezeka inakuwa na uzito kiasi. Yes. Marked effect. Unampea sperm, watoto wako hapa, unampea sperm, anakurudishia mtoto. Influence. Woman.
Lakini ukimpea pesa
Who is this woman? Kimpea shilingi 1 anakurudishia zikiwa 100.
arudishe, anaweka kwa nywele, anarudisha.
Hiyo nywele ni kwa sababu yako. Anataka aonekane vizuri. Tuliambiwa na Reverend Ambrose kwamba, not Reverend Ambrose, mwenye alisema yeye alikuwa nani?
Endelea tu, huyo tu mwenye alisema.
Ati wakati wanatembea nje hawa, kama hujatengeneza nywele vizuri, na mke wa Sako siku hizi, jina ya nani inatajwa? Mke wa Murunga. Unaona? Mke wa Overseer. Overseer ndiye anatajwa.
Sasa tunafuata tu urembo,
Sasa siku hizo pesa umempea 1000, anaweka nywele kwa sababu yako.
aweke kwa nywele, ameshanirudishia.
Amerudisha utukufu kwa bwana yake, mume wake.
Umesema ukimpea sperm anakupea mtoto, unampea pesa anaweka kwa nywele, nini
Yes. Ana multiply. Ana multiply, ana multiply inakuwa utukufu.
urembo itakula kwangu,
Utukufu kwako. Tulisomea mstari akasema vizuri, mme ni mke, mme ni kichwa cha mke wake.
utukufu kwa pesa.
Sasa mke analeta utukufu kwa mume wake.
Sasa akiwa huko kwa njia hapo 56 amechafuka, watasema huyo ni mke wa nani?
Yes. Wa mwanako ama wasako. Asante.
Ni utukufu.
Sio utukufu hiyo sasa. Kwa sababu gani haujampea shilingi 1000? Amejibu swali vizuri sana. Asante mtu wa Mungu, tunasaidiana. Ndio tulisema hapa tunasaidiana. Murunga kuja, ulikuwa unakuja, ulikuwa unataka kujifunga. Nilikuwa nimekungoja hapa. Kuja, nilikuwa nimekungoja.
Tunaongea mrembo wa Sakwa ndio huyu, ako tuna kitu yake smart.
Yes.
Hata mimi kama angekuwa Sakwa nikimpata huko kando naweza muongelesha.
Sako itakulwa.
Si lazima nipende nywele.
Asante.
Walisema kuna mahali urembo iko.
Nilikwambia unajifunga. Asante.
Walisema kuna mahali si nywele.
Ngoja nikupe yako dose.
Wanaoka
Amesema vizuri, sio lazima. Kuna kitu utaangalia, si ndio? Mimi sijasema kitu. Kuna kitu utaangalia, si ndio?
Hiyo ni natural, Mungu amempea, si ati nimemletea mrembo.
Alimuoa akiwa 1 GB. Wewe hukumuona. Amerusha miguu ya ng'ombe supu.
Katakata.
Sema tu unataka nimwambie asimame muone wewe. Women, tunaongeza utukufu. Collins akipita akiona, nikikwambia sikuona simama hapa, hata wewe utaangalia chini. Maana anakanyaga chini na kanyagika.
Sisi ni wasifa tu, sisi ni wasifa tu.
Utukufu.
Imeisha.
I want us to approach this topic.
Mwalimu amebana.
I want us to approach this topic in this perspective. Huh? Ndoa inafananishwa na kanisa. So all everything tunaongea practically hapa ilete kwa kanisa la Kristo. Wakati umesoma neno, you are rich kwa neno, imani imejengeka, inakuwa ni utukufu kwa nani? Sasa so tuko sawa Mungu. Na nafurahi maana naona unapatapata hii maneno iko sawa, tunakubaliana. Murunga akubalianangi. Murunga ndio huwa na shida. This time amenyamaza. Anyway, impact.
Nimemshika na Biblia kwanza.
Oh.
Bado siwezi kuuliza maswali mingi.
Ndio
Nachunwa.
A life of impact. A life of impact is one where you make a positive difference in the world around you. Huyu ni mwanamke. Ladies, I'm talking to us. Huyu ni mwanamke ambaye influence around yeye inakuwa positive.
Kimbele mbele. Kimbele mbele. Kimbele mbele.
Hata wakiongea mke wa Murunga, kama hiyo ndio kanisa anaenda, naenda na yeye.
Hapa mzungu.
Hapo kanisa ndio imemfanya kwa hivi, hata mimi naenda. Woman of impact.
Mtu wa Mungu.
Yes.
Tafuta upanga mkali kati ya Murunga na mke wake.
Hata upashuke.
Fungulia. Ati?
La sivyo utaona tu kumozulela cha kitanda saa ile.
Haujashuka, tunaona hujashuka.
Hauwezi.
Alipumua jana.
Wewe next month utakuwa wacha nini?
Oh, Murunga, Olivia amekataa hii maneno.
Unajua ukweli, unaona vile Olivia anakataa, hiyo ndio nature ya mwanamke.
Mimi nataka ashuke, anyoe, apunguze vile
Murunga,
Wacha usaidiwe hapa Murunga, sikia hii.
unasikia?
Sikia hii.
Ukweli tu ni kwamba hata mtoto akimpatia yake manywele bado hataridhika.
Yes.
Mwanamke aliumbwa
Ndio kwa maana anaitwa woman.
kwa sababu ikiwa Mungu alikupatia tu masikio mzuri, Mungu huwezi ridhika vile Mungu alikupatia, umeongeza machuma.
Toboa toboa
Sasa mwanaume atakufanyia nini uridhike?
utaona. Yes.
Yes, yes Olivia. Yes Olivia.
Jaribu kutuambia
Mtu alisema ukiona hutaki mtu atongoze bibi yako, I'm sorry to say so.
Ehe. Ah, uko tu sawa, uko sawa.
No, uko sawa.
Inafaa umtengeneze more expensive.
Lakini na imagine hiyo kitabu Mungu aliandika siku gani?
Inafaa umtengeneze more expensive so that huyu akiniangalia anaona he can't afford me. So you should make me as expensive as you can so that he can't afford me.
Sikiza. Sikiza.
Wanasema ukioa mrembo,
Lakini kama anaweza kuwa pesa yetu.
Unaweza tufungulia? Wacha kuku.
Haya.
wanasema ukioa ni kama umepanda miwa karibu na shule.
Ukioa mrembo. This class is good.
Sasa mtoto ataingia ndani.
Haya, wacha nikuongezee dose. Nimemalizana na impact. Beyond limit. Beyond limit. Mwanamke ambaye anazidi nini?
Miwa imekimbia.
Yes.
Kiasi, anazidi mpaka.
Yes.
Tutoke kwa miwa.
Yes.
Haya, listen.
Lazima apeane mfano wa chakula.
Mideva.
Endo ite miwa.
Exceeding, this is a woman. Exceeding, surpassing, or going outside of established boundaries, restriction or capabilities. Anaenda, anavuka mpaka. Huyu ndio huyo mwanamke. A very good, mtu wa Mungu sasa umepata. Hey. Thank you. Barikiwa.
Karibu mwambie ni mwanamke mzuri.
Asante.
Miwa.
Huyu mwanamke anapatikana kwa Proverbs. Huyu mwenye naongea impact. Mwanamke ambaye ni beyond virtues, beyond limit.
Lini?
Proverbs 31, si ndio?
Kama huyo mwenye ako hapo mbele.
Kama haka. Ya, ruka.
Mwanamke bomba.
Ya. Anatembea vizuri ya. So, kuna mtu alikuwa anaandika exceeding na I'm just breaking down beyond limit. Exceeding
Expectation.
expectation, surpassing or going outside of established boundaries or restriction or capabilities. Huyu ni huyu mwanamke wa Proverbs. It implies a willingness to push past one's comfort zones and overcome self-imposed limitations. It implies a willingness. So huyu mwanamke, huyu woman wa Proverbs 31, huyu mwanamke ambaye anaenda beyond, huyu mwanamke ambaye ana exceed beyond the limit, beyond the boundaries, ni huyu mwanamke ambaye ako na that willingness, submissiveness. Wanaume mliambiwa na tumefundishwa asubuhi kwamba tupende wake wetu. That is correct. Now ladies, please let us submit. And by the way, ladies, niwaongezee bomba pia. Submission will only come where there is love.
Amen. Amen.
Mimi naongea na kina dada sasa, usiangalie na hiyo macho.
Na mimi niwaondolee Bonga point. Without submission hakuna love.
Ai! Ni gani inaanza?
It is
La!
sikiza, submission ndio inaanza. Tufungue Biblia. Paulo anasema women you will be submissive, ndio anavuka mbele anasema men you should love.
Mtoto anapenda baba ama baba anapenda mtoto?
Ati?
Mtoto anapenda baba ama baba anapenda mtoto sana?
Baba anapenda mtoto hata kabla mzae.
Huyu mtoto anapenda baba.
Baba ndio umzae.
Mtoto asipopenda baba, baba atamsaidia.
Sikia. Mtoto alikuandikia barua umzae. Mtoto akuandikia barua umzae, si ndio?
Mzae
Ni kwamba si
Anaanza kusema sina sababu.
Yeah. This is healthy. Utakaa na Olivia mpange chini. Sasa tunataka tuongeze mtoto.
Wachaangalia.
Upendo umeanza. Mtoto mwenye atakuja kuja kwa msichana kwa mvulana. Huo ni upendo.
Yes.
So kitambo mtoto akuje, tayari baba na mama.
Na mmependa huyo mtoto.
Mmeagree? Yes.
Na mmependa huyo mtoto already.
Tayari mshapenda.
Si ndio?
So nikurudishe kwa Biblia mahali mtu wa Mungu amesema. Biblia inasema sio ninyi mlionipenda kwanza. Huyo ni Mungu sasa, baba yetu aliye mbinguni. Anasema sio ninyi mlio, sio watoto, sio wana mliompenda kwanza. Ni yeye alitupenda kwanza.
Asante.
Akituumba alikuwa ashatupenda in Genesis 1. Asante.
Wapende tu.
Yes.
Tuwapende tu.
Hata watume.
Alafu sasa kwa hiyo upendo hata kwa room, hata kabla kitu ifanyike, nguo zitakuwa chini.
Si ndio?
Wanajua hiyo upendo unapenda.
Eh?
Unajua unawapenda.
Hafai wajue, wanafaa waone kwa vitendo.
Hata
Kuna wengine
Murunga.
mtumishi, kuna mtu ameenda mjengo saa hii.
hawajui kusoma vitendo.
Eh?
Kuna mtu ameenda mjengo saa hii, anang'ang'ana na mawe, lakini akirudi kwa nyumba, hata kama aliwacha pesa, huyu mwanamke hata akubali akule jioni. Yes, wako.
Kwanza kitu ya kwanza na
Kuna watu wanatembea bila hata viatu huku nje, lakini kwa nyumba anapelekeshwa.
Mimi nafurahi kwa sababu huyo mwanaume mtu wa Mungu ashamuongelea. Mtu wa Mungu ashamuaddress.
uzuri
Mtu wa Mungu asha-address huyo mwanaume.
ticha, uzuri tunaongelelea mwanamke mwenye ameokoka na mwanaume ameokoka, si wa mataifa.
Yes. Asante. Wewe umemaliza. Yes sir.
Amen. Alafu another thing mwalimu, unajua
Sisi wote
Atusikie. Sisi.
another thing ni kwamba ndugu amesema
watu wa wokovu ni wabaya. Mtumishi wa wokovu ni wabaya.
Haya sawa, acha tusikie.
mtoto kama mpendi hawezi msaidia.
Unampenda lakini hakupendi.
Mtoto ni wako, akupende asikupende, you have to take a
Akupenda sikupenda.
Sikiza.
responsibility as a father.
As a father.
Mtumishi, tuliongelea laana tukiwa kesha.
Sikiza. Nyinyi wote mko wrong.
Tuliongelea laana tukiwa kesha.
Sikiza, sikiza. Sikiza.
Okay.
Mkasema ukikosea mzazi anakuongea neno.
First of all, first of all, wewe na mama mkae chini mjue vile mtalea watoto.
Murunga. Murunga. Nyinyi wote mko wrong. Mtoto unapopachika mamake mimba, uko na responsibility ya kumraise.
That's what the overseer said.
Hata akue, hata aende afanye nini. Tuangalie Daudi.
Hata kuwe jambazi.
Mzao wa kwanza wa Daudi, Absalom.
Absalom.
Absalom alinyang'anya Daudi mpaka wake, alilala mpaka na mama yake.
Mama yake.
Lakini Daudi aliambia Abner, msimfanye lolote baya, ni mtoto wangu. So kama baba haruibono mulalu akobekwa kuso that's murako, mupende tu regardless of what.
No.
Hiyo hata
Na mtu wa Mungu
Hata mwizi, mtumishi, hata mwizi.
sikiza, sikiza.
Si mtoto wako.
Mwizi.
Si mtoto wako, ni mbegu yako.
Murunga, Murunga. Hakuna mzazi mwenye anapenda
azae. Sikia.
Hakuna mzazi mwenye anajivunia kuzaa mwizi.
Yes.
Lakini kwa bahati mbaya huyo mwizi anaraisiwa kwa nyumba ya mchungaji.
Yeah. Yes.
Kwa bahati mbaya lile jambazi linaraisiwa kwa nyumba ya polisi. So ni wewe kuembrace huyo mtoto na kuendelea kumuombea. That is why dedication iko ya maana. So hata akiwa mwizi ukisikia ameshikwa utakimbia tu mdhangani.
Yeah.
Na hiyo tumbo,
Hakuna option nyingine utafanya. Ni kwa sababu anasema mwendazimu, kucheza kwa mwendazimu kunaburudisha watu wageni, lakini aibu kwa familia, sababu tunajivunia mwendawazimu. So regardless of what, mtoto ni wako, hata kama ulizaa na mwendazimu ama na umbwa, ni wako.
alafu hiyo
Ladies, are we together? Bibi harusi?
tumbo, mwalimu,
Nini tena?
Tunaongelea Ukristo, si kweli?
Yes.
Yes, ndio amesema.
Mimi nikiwa Mkristo siwezi kubali kuvuka umbwa mwitu.
Yeah. Hiyo mbwa mwitu ilitoka wapi? Ngoja swali ndio. Ilitoka wapi?
Sasa wacha niongee na yeye.
Waja ongea. Murunga kuja, Murunga ongea kwanza.
Unaona
Okay, huwezi kubali kuraise mwizi.
Skola tulia. Waja tusikize statement yao ndugu.
Maliza tu.
Waja amalize.
Mimi nikiwa Mkristo, labda nimeelekeza huyu mtoto, hii ni mbaya, hii ni mbaya, ni mbaya, na asikii. Hiyo ni wa dunia, hiyo ni wa serikali, si ni kweli?
Hiyo ni wa serikali.
Wewe ndio unasema.
Si wangu sasa. Mimi nimeshacheza part yangu kama Mkristo. Nimeambia mtoto hii ni mbaya. Hata kwa Mungu ni mbaya. Mtoto asikii. Sasa tutapatana na akishikwa tutapata wapi na yeye niende nimwambie huyu mtoto wangu achane naye.
Haya, mama nataka usi yes.